Praise the name of the Lord. Ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nataka kuongea ya kwamba the blessings, baraka huwa zinakuja namna gani? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Baraka huwa zinakuja namna gani? Kuna aina baraka zinakujaga katika maisha ya mtu. See, because blessings has many faces. Praise the name of the Lord. Baraka, na unaweza kusikia watu wanaongea baraka. Where do this blessing come from? Praise the name of the Lord. Ama ushindi wako, unajua wakati umebarikiwa ni kusema kuna ushindi fulani umekuja katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. So many people they have not been blessed sababu they are still the same. Kuna kitu ambacho hawajakishinda. Praise the name of the Lord. Psalms 133. Psalms 133. Mungu huachilia baraka katika area fulani katika maisha ya mtu. Nitakuonyesha. Inasema Psalms 133 inasema, behold how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity. My version say it is good for family of God's people to live together in peace. Yes, it brings great pressure. Praise the name of the Lord. It brings what? Great what? Pressure. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo how good and pleasant it is when God's people live together in the unity. Jambo la kupendeza namna gani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hapa ndipo watu wengi huwa wapigani. Watu wengi wanapigwa na mapepo, wanaondoka katika mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. Jambo la kupendeza ni wakati watu wako katika umoja. That is when God speaks a blessing. The unity is one of the great key that God releases a blessing. Look at your neighbor, mwambie neighbor, when we remain united, that one brings a great blessing to our life. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wewe kufaulu kwako inategemea the unity you have. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wewe uko na nguvu. The Bible says one can chase 1,000 and two can chase how many? Well, praise the name of the Lord. And two can chase what? 10,000. Now you can imagine you are chasing 1,000, but two of you can chase 10,000. There is no significant there. Hakuna mahesabu iko hapo. Ni kweli ama si kweli? Bwana atukuze sana. Ni kumaanisha ya kwamba God is looking and is valuing more, and value sana unity. He values unity. He values the unity between you and your husband, between you and your workers, between you and the praise God has praised you. Kwa hivyo lazima upiganie unity. Praise the name of the Lord. And that is how many people they don't want to work for the unity. Kila mtu for his own. Wanasemaga Nairobi, kila mtu alijileta Nairobi mji wa Jiso. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kila mtu for his own. God for us all. Na kila mtu kwa shughuli zake. But let me tell you brethren, there is something you never receive in this world. Kuna kiwango cha maisha hautafika. Kuna level hautafika katika maisha haya until you unite with the people. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. CFF imefaulu kwa sababu kuna watu walikubaliana na wakaungana katika umoja. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now you can imagine how many pastors they have started their ministry and they are alone. They cannot survive. Praise the name of the Lord. They cannot survive. Na hapa ndipo watu wengi wanataka kufaulu. Hapa ndipo watu wengi wanataka kuinuka, lakini kwa sababu hauna watu wamekuzunguka, hauna watu mlio pamoja, hamwezi kufaulu. Na ndiposa Yesu alipoanza huduma alienda kuomba akiwa peke yake, lakini kabla hajaanza kuhubiri alitafuta watu, people to unite with him. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. People to unite with him.
Watu ambao aliwaita, aliita wa 12 na akawaambia, mimi sijawaitia mwana mhubiri, nimewaita kwa sababu yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa Mungu amekuita si kwa sababu yako tuungamanike pamoja. Amekuokoa, amekuleta kanisa kama hii that we may unite together. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo watu wengi sasa, mtu anaonaga anachomoka anaenda kivyake. Unasahau ya kwamba si kanisa tumekuja. We want to unite. God is looking for the unity, not you being preached na unaenda nyumbani. Praise the name of the Lord. We need to unite kwa sababu Mungu anapendezwa. Mungu anapendezwa. How good for a family of God people to live together in peace. Jambo lingine, lazima uweke amani. Kwa hivyo unaweza kuwa unity but you are not in peace with us. Praise the name of the Lord. We must fight for the peace. Hallelujah. Every unity inakuwa na jaribu lake. In marriage, wale ambao tumeolewa, kama kuna jaribu kubwa linakutaka watu ni kukaa katika umoja na amani. Mnaweza kaa nyumba moja lakini hamna amani. Salimia mtu muulize, unaona kama hiyo inafanyaga? Si usalimia mtu muulize kama ameshakaa nyumba moja na hana amani. Bwana asifiwe sana. Watu wanapitana kama gari mbili kwa super highway. Unajua ikiwa side ile ingine na hii ikiwa side hii ingine. Bwana asifiwe sana. Ni indicator tu inatoaga inaingia mahali inaingia. Na hakuna kuomba nini? Ruhusa. Praise the name of the Lord. Lazima tu unite. We must unite. Praise the name of the Lord. We must do what? Hata kanisa kama hii, sisi kufaulu inategemea umoja wetu, our unity. Praise the name of the Lord. And our unity is to fight for the peace. Ujue ya kwamba hakuna mtu, hakuna siku utakuta ya kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini lazima upange ya kwamba mimi, I have made a choice of maintaining the peace of God. Praise the name of the Lord. We have many differences, but what brings the here is us fighting for the peace. Mimi nasema ya kwamba mtafute amani na watu wote. Can you give us a scripture? Ya kwamba utafute amani na watu wote. Look for peace with all men. Look at a neighbor, mwambie neighbor, do you have peace with every person? Una amani na kila mtu kweli? Kuna mtu ambaye hutaki kuongelesha? Kuna mtu ambaye mnabishana? Tafuta amani na yeye. Tafuta nini? Amani na yeye, kwa sababu yeye atazuilia baraka yako. Yeye atazuilia Mungu akushukie. Unaweza kuwa unafunga na kuomba, lakini kwa sababu hauna amani na hao watu na huyo mtu, praise the name of the Lord, ukose baraka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The other thing the Bible says, it brings pressure like a valuable oil, olive oil that is poured on your hands. Let me tell you, praise the name of the Lord. Lazima uelewe ya kwamba wakati tumeungamanika pamoja, tumepatiwa mfano. Verse 2 inasema pursue peace. Ngoja nimalize hii sababu nimesomea hii, alafu then I get to the next one. Inasema pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Praise the name of the Lord. Ya kwamba we pursue peace with all men. Salimia jirani yako mwambie pursue peace. Hey, pursue peace. Praise the name of the Lord. Wachana na vita. Make peace with every person so that you can remain united. Praise the name of the Lord. Ile vita tunakuwa nayo kubwa hata katika taifa letu ni kuwa ya kwamba sisi hatupursue peace. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunatafuta umoja, lakini hatutafuti nini? We don't look for the peace. Hallelujah. Lakini kile kitakachotupatia umoja kamili ni wakati tutakuwa na amani na kila moja. Hauna ubaya. Mwingine amebeba mtu kutoka Januari last year mpaka saa hii amembeba. Nani aliyekukosea? Angalia jirani yako, nani aliyekukosea? Praise the name of the Lord.
Kuna mtu alikosea mtu, kuna mtu aliongea maneno ya mtu na mpaka saa hii hujamsamehe. Lazima umsamehe, na ili kuwe na amani ndani yako. Praise the name of the Lord. Let's go back to the where we are, Psalms 33 and verses 2 now. That is what I want us to read. Inasema ya kwamba it brings pleasant like a variable oil leaf that is poured on the head. Praise the name of the Lord. Hallelujah. It is like a precious oil poured on the head. Number one, I want to get revelation from there. Hallelujah. Running down on the beard, running down the Aaron's beard, down on the collars of his robe. Praise the name of the Lord. This is talked about. Hii inaongea about authority. Bwana atukuze sana. You must be united from the head ili baraka ziweze kuflow. Hallelujah. Kwa hivyo baraka zinakuwa katika system. Bwana atukuze sana. The system. Kwa hivyo God works in the system. And he looked the unity. Sasa wale ambao ni Kenya Power, si kuna Sunday tulikuta ya kwamba kwa sababu hakuna flow ya stima mahali hapa. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. Kwa hivyo hazijaharibikia na huko, zimeharibikia hapa. Hapa nje, hapa kwa transformer yetu. Iko hapa hii. Hii iko hapa nje. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So kule kuna stima. Kwao kuna stima. Bwana atukuze sana. Lakini hapa kwetu kuingia tu hapa hakuna stima. Na ukakaa siku ngapi bila stima? 3 days. Praise the name of the Lord. So unaweza kuwa hivyo. System iharibikie mahali huko. Baraka ziko. Ni kweli ama sio kweli? Praise the name of the Lord. Na Mungu amesema, this year I'll bless you. This year I'll lift you. Na nitainua kanisa hili. Na si unajua kuinua kanisa ni kusema anainua all the members. Praise the name of the Lord. Lakini kwako switch ya kwako haiko on. Lazima ukuwe united. This speaker cannot speak. It can be here like maua tu peke yake. Ni kweli ama si kweli? Praise the name of the Lord. This TV can be here until they are connected so that they can remain united. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So that from the head, the flow. Lazima kuwe na flow. Bwana atukuze sana. Lazima kuwe na nini? Na flow. If there is no flow, there is no blessings. There is no progress. There is no increase. There is no prosperity. Tulijaribu hapa, tulinunua mafuta hapa. Kila tulinunua mafuta hapa na generator. Ikabidi sasa ka generator ketu ni kadogo, tukaona ya kwamba tukomboe generator. Praise the name of the Lord. Tukatumia gharama kubwa sana so that we can maintain the service to be okay. Mahali ambapo sasa kama tungekuwa connected, hakuna kustruggle. Right now we are not struggling. Ni kweli ama si kweli? Because you are well what? Connected. Unaweza kosa kulipa stima. Wanafanyaga nini? We Bwana asifiwe. Wanafanyaga nini? Wanakata. Ama yatoke ni lazima. Stima uko nazo, balbu iko hapo, stima iko hapo nje ya kwako, lakini huwezi tumia because you are not united. Lazima tukue united. Praise the name of the Lord. Unity, it is the one that makes you to remain connected. Wacha kujiondoa. Wakati unajiondoa, unafanyaga Mungu the flow ya Mungu, hata ya maombi, hata ya fedha, hata ya maisha. Praise the name of the Lord. The flow is not there. And I pray that today you may remain connected. Praise the name of the Lord. Wacha kutembea tu hivyo. Tafuta watu, unganika na watu. Bwana asifiwe. Because those people ambao Mungu amekuletea, Na hao ndio wamebeba baraka zako. Then you are not connected with them, you will miss your blessing. You miss your opportunity. Praise the name of the Lord. Na lazima kuwe na mtu ataenda gharama. Kama sasa tunaendaga gharama kulipa stima kila wiki. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Kulipa stima kila wiki lazima ugharimike to remain united. Salimia jirani yako, mwambie lazima ukubali kusacrifice. Siangalie mtu mwambie lazima ukubali kufanya nini? You must allow yourself that you must sacrifice. You must put it in your mind, I must sacrifice for the unity. Praise the name of the Lord. That's why you see it is start in the head. There is a source of that. The Bible says what? Ya kwamba in the Chronicles inasema ya kwamba believe in God and you shall be established. There is a scripture that people say, but they don't practice. And believe in the servants of God and you shall prosper. So if you not remain united, connected, praise the name of the Lord, prosperity and you be very far. Na uangalie vizuri. Praise the name of the Lord. Nimeangalia hata katika huduma yetu ya CFF. Even the pastors ambao hawaeleweki. Huyu akui hapa ama ako hapa haeleweki. He's not well connected. There is no flow of God. There is no flow of the what is with the archbishop. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lazima kuwe na flow. Prosperity tumebeba. Hallelujah. Angalia jirani yako, mwambie hata ukirukia wapi, kuna wale wamepatiwa nini? Na lazima uremain where? Usisalimia mtu mwambie hivyo. Usimuogope. Msalimia mtu mwambie sikia. Ukaithia mondo mwire sikia. Prosperity haiko na wewe. Kuna yule amepati. So wacha kutafuta. I want to prosper. I want praise, please. Look at your neighbor. Hata ukifast, please don't pray for prosperity. Look for the connection. And connecting is from the spirit, is from your heart. You can be here but you are not here. Uliza jirani yako mwambie unakuwa mwili hapa na roho haiko huku. Kuna mtu ako hapa mwili lakini roho haiko hapa. Hata anauliza nitamaliza nini niende nikaangalia mchungaji yule ninaangaliaga. Yule tunaombaga na yeye usiku. Salimia jirani yako mwambie kile vituko ziko ni nyingi. Hata saizi kuna mtu hajalala ni vile ameangalia mchungaji fulani sababu yeye ana connect na yeye. Hapa ni PR anakujaga. Salimia jirani yako mwambie unakujaga PR hapa. Praise the name of the Lord. You must remain what? The Bible says ya kwamba in the book of John ya kwamba God is a vine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Give us that scripture. That if the branches are not in the vine, they cannot bear any fruits. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There must be remain what? I am the vine. You are the branches. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So you want to prosper. You want to bear fruits of your business. You want to bear fruits of your marriage, the peace. No. If you are not connected, you cannot bear any fruit. If you remain in me and I remain in you, you will bear much fruit. Apart from me, you cannot do anything. You cannot do. Salimia jirani mwambie, you cannot do anything. Praise the name of the Lord. So wacha kusema kwani pastor ni dawa. Ngoja nikwambie ni dawa. Ni dawa. Angalia jirani yako mwambie ni kama dawa. Kama hauja connect Kenya Power, utakaa hapo na giza yako na jirani yako na stima. Praise the name of the Lord. Unity is one of the greatest things that will remain. No matter ya kwamba inachoma stima. Ya sasa unaweza kupiga kelele, oh, hii stima imenichomea simu, hii stima imenichomea microwave yangu.
Pamoja na hiyo unahitaji zaidi. Sisalimia jirani yako, mwambie hata kuwa mzuri sana wakati mwingine, lakini remain there. Remain what? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Siuliza jirani yako, umeshachomewa kitu na stima? Hata unapiga pasi hivi alafu inachoma. Nani ameshachomewa nguo? Oh, all of us. Bwana asifiwe sana. Ulisema hiyo stima sitaitumia tena. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You must remain what? Connected. So that even your children will receive the blessings. Hata watoto wako watapokea baraka. Hata kizazi chako kitapokea nini? Baraka. Mimi niko hapa, I remain connected to the Archbishop. Ili na hizo baraka zinishukie. Zikinishukia ninawaachilia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lazima uelewe ya kwamba how connection is being done. It is not done from nowhere. Bwana asifiwe. Hallelujah. If you do not remain in me, you will be like a branch that is what? Away and withered. Wewe kama hautabaki ndani ya the vine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wengi wanasema vine is Jesus. Also the vine is the church. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You are the branches in the church. Even though we are in the region, there is a church cannot remain in the branch. Hallelujah. It cannot remain in the vine. So what will happen? It will remain itself. There is no flow. The worker watagharimika sana. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Na ndiposa watu wengine wanaanza biashara zinawither. Wanaanza ndoa zinawither. Wanaanza maisha yanaisha. Wengine hamstahili kukufa mapema. Praise the name of the Lord. Some of you are not supposed to die early. Some of you are not supposed to die early. But many people have died early. Not because of anything. Because, praise the name of the Lord. Because of only one thing. They are not connected well. Hallelujah. They are not connected well. How can you fight? How can you fight a branch? How can you fight the vine? Ile mti imekushika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ile mti umekushika ndio unapiga ama unakata. Unasema hiki kimti kinanisumbua. Salimia jirani yako, mwambie unaongea usiku mzima. Alafu Sunday unakuja hapa. We, Bwana asifiwe. We, salimia mtu muulize unaona namna gani? Bwana asifiwe. Siangalie jirani yako mwambie I am your branch. Mimi niko side hii ingine. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ujue ya kwamba we are all connected here. We are all what? Connected here. And that is why many people have withered. Many businesses have withered. Because hawafuati kanuni na desturi za mahali pale. For you to remain connected with the Safaricom, wanaambia mtu aje? Wanaambia mtu aje? Eh? Wanaambia mtu fuata sheria na nini? Na masharti yao. You must follow their condition. Praise the name of the Lord. Na condition yao, kama unataka kuwa connected na Facebook ama YouTube, ni kuweka nini? Bundles ama uweke wifi. Sasa unaambiwa toa sadaka hapa, unaleta shida. Safaricom inakuitisha kila siku. Ni kweli ama sio kweli? Unajua ni nyinyi mnatuingiliaga. Mnatuingilia hapa tu. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakuconnect na Mungu. Praise the name of the Lord. Ni kweli ama sio kweli? Hallelujah. Na unaniingilia ati ya kwamba oh pastors wanakula, oh pastors wana. Let me tell you. Praise the name of the Lord. Safaricom inakuitisha M-Pesa. For you to remain connected with M-Pesa, lazima ufanye nini?
Na ukitaka kutuma pesa ambazo hazijatosha, lakini wakwambie hizo pesa hajafanya nini? Sababu hujafuata masharti. Sasa tukikwambia toa 10%, unaenda kutusambia hawa ni njaa. Si njaa tuko nayo. Safaricom ni njaa wako nayo? We Bwana asifiwe. Safaricom ni njaa wanakuwa nayo? Hapana. Lazima ufuate masharti. Lazima ufuate kanuni. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody today? I pray that you remain united. If you want the blessings of God, you must remain united. Lazima ujishikanishe mahali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inasema ya kwamba that's why many people with that such plants are picked up and thrown in the fire and burned. That's why you see many people, they'll be burned, their business burned all of a sudden. Things collapse, marriage collapse. Praise the name of the Lord. Sababu wewe uliambiwa utoe 10%, ukafikiria ni mzigo umewekelewa. Mwingine aliambiwa kuja uombe, ukafikiria pasa na benefit. No, it is you. For you to remain united. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ninaomba siku ya leo mtu akae ndani katika jina la Yesu. Tuwe kitu kimoja na maisha yetu itabadilika, hali zetu zitabadilika, mambo haitakuwa sawa kabisa. Sometimes hatutakupeleka vizuri, but I pray that you remain united in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. The Bible says, if you remain in me and my word remain in you, ask whatever you wish. You see, why do we ask and there is nothing? Your wish, not your priority. Ha. What? What? Praise the name of the Lord. What? Your wish. Uliza jirani yako, what do you wish? I wish to have a Prado. Si ni your wish. Mnakataa kushika hii kwa nini? Si tusome pamoja. Hebu tusome usikie. 1, 2, 3. If, yeah. Imesema priority. Imesema a need. Imesema nini? Ha. Praise the name of the Lord. This is so powerful. Your wish. You wish where? To live where? Where do you wish to live? Where do you wish to live, to stay with your family? That is your wish. Uliza jirani yako, what is your wish? Uliza jirani yako, what is your Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio nini? Yako. Ile imefanya uishi bila your wish. Because the Bible says yeye tukimwomba atatupatia kulingana na mahitaji yake. Si ni kweli? So kuna ile ya mahitaji na hiyo ni ya kuomba. Lakini hii ya unity, praise the name of the Lord, is your wish. Today I wish kukula samaki and God provides. Your wish. You live your wish. I pray that I want to live my wish. Hallelujah. That's why Waswahili Wazungu walisema, if wishes were horses, we could do what? So it is your responsibility to remain united so that you can live your wish. Hey. Praise the name of the Lord. Si ninaomba Mungu tu atusaidie tuishi katika umoja. Ya kwamba we God, we wish to have all this land. God will grant it us. Hallelujah. Praise the name of the Lord. God, whatever you wish, and it will be done for you. It will be done for you. Uliza jirani yako, what is your wish really? What is your wish? Wacha ile unaombea a prayer item. Unajua prayer item ni need. Si wish, ni need. Kile chochote unaandikaka ni nini? Ni vile unaweza kuamka today. I wish I'm in the US. I wish. Praise the name of the Lord. I wish To do the business. That wish. I wish I'll get married, and automatically it's done. Praise the name of the Lord. But what will remain to you is unity. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Your wish, the blessings that comes with wishes, it comes because you are united. Lakini ukijitenga, I'm telling you, you'll have a very hard time. Praise the name of the Lord. You'll wither. Wale watu wanajitenga na sikufichi. Me, I've seen it happening. I've seen it happening, brethren. I've seen it happening. People wither. Wanaanza kukauka polepole. Biashara zao zinaanza kukauka. Marriage yao inaanza kukauka. Pole pole, they wither. Finally, unakuta ya kwamba umekusanywa, umechomwa, and you forget. Tunasahau maisha yako. May God forgive us. Kama hatujakuwa katika umoja, may God do what? Forgive us. Praise the name of the Lord. Are we together so far? Hallelujah. In the book of the same verse, let's go to the last verse. Because of time, inasema, it will bring prison like a dew in the mountain of Hermon. It makes the hills of Zion become wet. This is a place where the Lord has promised to bless his people and the blessing and bless them with life forever. Praise the name of the Lord. It is like a dew of the Hermon descending upon the mountain. Praise the name of the Lord. People shall see your glory. That is the glory of the morning. Hautakaukiwa. Hata kama watu wote wamekaukiwa. People will see your glory. People will see your business flourishing. Hata wakati challenges ni nyingi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Utakuwa na unyevu, utakuwa hautakauka. Watu wengi wamekauka. Bwana atukuze sana. They are living that hard life. Unajua hard life. Ni kweli umebarikiwa, ni kweli na sina shida, lakini unaishi hard life. Hii inatusaidia ya kwamba ni kama umepanda, na hata kama kuna jua unakuta umande unaanguka kila asubuhi. Praise the name of the Lord. Hata kama economy imeharibika, kwako haiwezi kuharibika. Are you getting? Your field will never dry up. Why many people have dried up things? Kwa nini mambo mengi yamekauka? Ni kweli yako. Unakuta ya kwamba ni kweli maisha yako, lakini unakaukiwa sana. Praise the name of the Lord. Umekaukiwa sana. Lazima uangalie ni nini kitazuilia nisikaukiwe. Ni kukaa katika umoja. It is a unity. Praise the name of the Lord. Is what? Na ndiposa nimewaambia unity ni gharama. Unity ni nini? Kuna mambo lazima uyaache. And especially your pride. Especially your level. Look at your neighbor, mwambie neighbor, hakuna mtu hana level yake. Lakini tuache level zetu tushikane. Praise the name of the Lord. Kila mtu ako na fedha zake. Kila mtu amekula, kuna mtu amekula sausage asubuhi. Na kuna mwingine amekunywa maji. Lakini tukifika hapa, let's remain united. Kama wewe ulikuja na gari kubwa na yule mwingine alikuja miguu, tukifika hapa, praise the name of the Lord, we remain united. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kwa sababu hiyo ndio itafanya tusikaukiwe katika maisha. Hiyo ndio will maintain us. Kwa hivyo ni vizuri ujiangalie, ni kwa nini nakaukiwa? Ni kwa nini my wishes are not? Unajua hakuna kitu kizuri when your wishes are being answered. Praise the name of the Lord. Na ujue watu wengine wengi, when their wishes are answered, they disappear. Mimi nimeona watu wanasema, "Pastor, I'll be with you." Na ni kweli tunakuwa na yeye na tunatembea na yeye. Anapokea baraka. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. Anaanza kupokea baraka, anabarikiwa. Baada ya kubarikiwa, nimesikia mpaka na wachungaji wengi, baada ya kubarikiwa, nakwambia mtu anahama church. Anasema huko kuna vumbi, anasema barabara ya huko kukuja imeharibika.
Bwana asifiwe sana. Anasema sasa hawezi kuja na motorbike. Mwingine anasema kesha zimemshinda. Lakini wakati alikuwa na shida, nakwambia hakuna kesha alikosa. Nakwambia ungemuita hivi alikuwa anakuja mbio. Lakini ameingia kiwango. Ameingia nini? Kiwango. Salimia jirani muulize, uliingia kiwango lini? Angalia jirani yako mwambie uliingia kiwango lini? Shuka, mwambie jirani shuka. Angalia jirani yako mwambie fanya nini? Shuka. Shuka. Sasa huwezi kuimba kwaya tena. You are no longer of the size of the choir. Nataka kwenda mahali kwaya iko sawa. Ni sawa, utaenda, tuna shida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ujue hiyo iliyokufanya tukuinue. Ujue one day it will wither. Because you are the one who gave you. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie ni vizuri kuangalia vitu zingine ulipokea wapi. Am I talking to somebody? Praise the name of the Lord. So that you can have them forever, you must remain united. For you to receive forever, hizo vitu vikae na wewe siku zote. Hizo fedha zikae na wewe siku zote. Hiyo ndoa yako ikae na wewe. Hiyo biashara yako ikae na wewe. Is to remain united. Sababu siku ile utakuja. Let me tell you, watu wa motorbike. Unaona hawa watu wa motorbike? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mmoja wao akigonga wanafanyanga nini? Hata kama ni yeye alikuwa na makosa, wanafanyanga nini? Bwana asifiwe. Na watu wa magari, sisi tunapitaga. Urokutherwo, uroikara na kuu, sisi tunapitaga tu. Tunafanyaga nini? Unakuja kama tumepita. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini watu ambao ni wa motorbike wote wanakuja kwa sababu wako level nini? Ngojea huyo mtu wa motorbike apate gari. Hawezi kusimama hapo. Anakuja kama anasema hata watu hawa motorbike nao. Kwani na anaongea vibaya na alikuwa wapi? Hivyo sio gemulia wewe utaongea. Unaongea vibaya sababu umeinuliwa tu kidogo hivi. Kidogo tu hivi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. That we may remain what? United, brethren. We may remain united. Tuishi katika umoja. Tutembee katika umoja. Tufanye mambo yetu katika umoja. Tukisema tunaenda hii njia, let ya kwamba si wewe umejisacrifice kufika hapo kwa sababu of the unity. Praise the name of the Lord. Mwingine tu anajua tumesema tukuja maombi, lakini mwingine tu anaamuka hapo, anaboeka hapo, anawekelea miguu juu. Anasema waombe. Sawa, tutaomba. Praise the name of the Lord. But you did not sacrifice for that unity. For the unity. I pray today. Praise the name of the Lord. I pray today that we remain united. Tuishi katika umoja. Bwana asifiwe sana. Tuishi katika nini? Umoja. Tukiishi katika umoja, I want to assure you, hakuna kitu kitatushinda. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu tutaomba dunia hii Mungu akose kutupatia. Hakuna kitu dunia hii tutasema tunataka kufanya tushindwe kufanya. Tutajenga mambo makubwa. We may not build you physically, but spiritually we build you to become a great person. Because the spiritual will govern the physical. Hallelujah. Wengine wetu kugonjeka, it is when you separate yourself. Wengine wetu kupigwa na watu na mapepo, it is when you separate yourself. Don't separate yourself. Remain united. Na hauwezi kuniambia kwamba oh, mimi ni united na Mungu. Hapana. The Bible says ya kwamba kama unapenda Mungu, kwanza uoneshana umependa mwenza. Ni kweli? Kama hauna unity na yule yako karibu na wewe, do you think you are unity with God? No. It's impossible. Haiwezi fanyika. Praise the name of the Lord. Tukisema tuache fellowship hapa, unainama unaenda. Hatuna shida na wewe.
Praise the name of the Lord. Lakini mwenye kutubariki hata kubariki. Na si pastor. Pastor will pray for you here. Oh, be blessed. But sheria, praise the name of the Lord. Wewe ubea hiyo simu yako ipate credit. Uniambie kama itapata. Salimia mtu mwambie wewe ombea hiyo simu yako ipate nini? Credit. Si utapiga magoti utaomba. Lakini lazima uende kwa duka ama uambie mtu akuwekee nini? Credit. Praise the name of the Lord. Ni kweli ama sio kweli? Wacha kusema kuna maombi mengine haustahili kuomba. They are kind of the demon you are not supposed to chase. They are supposed to see you united. Tunatembea tu moja. Praise and worship. Mkitembea tu moja, the presence of God will come. Demons will not come. Demon will not come. He don't come where there is unity. He come to distract people. Praise the name of the Lord. Si Mungu wetu atusaidie katika jina la Yesu. Naomba uinamisha uso wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. Anything that is making me ya kwamba nisiwe united, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba uniondolee chochote ambacho kimekuwa ikizuilia umoja wetu, umoja wa kanisa la CFF Kimbo, umoja wa wamama, umoja wa wazee, umoja wa vijana. Whatever is fighting us, whatever is hindering us, in the mighty name of Jesus. Uwe ulifanyiwa ubaya, ni siku ya leo uambie Bwana katika jina la Yesu, nisaidie kupigana hii vita, nisaidie Mungu wa majeshi katika jina la Yesu. Ya rikatorobozina rima shakatarabagana, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kataa spirit of disunity, kataa spirit of disunity, kataa spirit of disunity. Chochote kinakuondoa katika mapenzi ya Mungu, katika watu wa Mungu, in the name of Jesus, in the God's people's family, in the mighty name of Jesus. Jiombee, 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 jitangazie, mimi sitaondolewa, mimi sitaondolewa katika umoja, katika jina la Yesu. Salabalabaganda ramazaya rimalamarama ramazika. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Pray, pray, pray. Salabalabaganda ramazika rimasanda rabaganda. Kile kimezuilia Bwana asitubariki. Kile kimezuilia that our wishes are not answered. Hata tukiomba wishes hazifikiani. Tuambie Mungu siku ya leo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sarabalabashanda bagana makatorobo zina lina maganda makatara baganda, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Naomba umoja, naomba umoja, umoja ukashuke. Unity in the church, unity in this praise, unity in the praise and worship, unity in the women, unity in the men. Umoja wetu. Salabashanda shanda maganda bakatara baganda malozi ribashanda bakori baganda. We cancel every evil, we cancel disunity, we cancel every battle, we cancel any unpeaceful things. Mambo yale yanafanyaga tusiwe katika amani, we cancel them now, we cancel them now, we cancel them now, we cancel them now. Rakatarabashanda sharabaganda rimazeria rimasanda ba rimaganda ba bakayanda bakayanda baloziba limenazoka rimashanda. Wengine wako na vita ndani yao, ambia Bwana hii vita naiondoa. Naomba umoja, naomba umoja, naomba umoja. Makarandaba makarabozia rimashanda shalababozia rimaganda makayanda remazia riminazaya rimashanda shendebeketa mikanderiandai mirasoteria rimina kote endabasotai. Yeah. Unity, Lord. We pray for the unity. We may pray for unity. We pray for the unity. Selabasanda, makatolobozina, kataa vita ndani yako.
Kataa disunity ndani yako, zikatae ndani yako, zikatae ndani yako, ili tuweze kujenga. Watu waliokuwa wanajenga mnara wafikie Mungu. Kile walifanya, they united, they united, they united, they united. We declare the unity in the church. We declare Masalabarabasanda, Rima mama maganda, Rima na maganda, Rima na maramasanda, Sandara baganda. Unity in the mind, unity in the mind in this place, unity in the hearts now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mande keteketekezia rima. Rima mama mamo shelelebozia. Shelelelelelebozia rima ganda. Rika maganda ramaseka. Rima mama mama shanda bazoka. Reketerele mogandi rimazaya. Rimando rima shereba. Rimanda rima ramozia. Rimana maganda rebozia. Ye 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 ye. Rimende rebozia. Rikande katokozia rima.